Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Harakati za kuondokana na ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika zaanza kuzaa matunda nchini Kenya. Wanufaika wafunguka.
Nilianza kama sijui chochote. Wakati nilianza nilikuwa nafundishwa kwa kuandika na kusema ABCD, na sasa naweza kusoma, saa hii naweza kuandika, hata nikiambiwa Kisungu naweza ongea, Kiswahili naweza ongea, kwa hivyo ndafurahia.
Na leo Alhamisi ni siku ya kujifunza lugha ya Kiswahili. Paka hakubali kulala chali. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2022, nami ni Lea Mushi na kukaribisha katika habari za UN. Leo ni mada kwa kina, tunamulika harakati za kutokomeza ujinga wa kutokujua kusoma na kuandika nchini Kenya. Lakini kwanza, kabla ya haya yote, tupate habari kwa ufupi zinazoletwa kwako na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP linaendelea kufikisha msaada wa kuokoa maisha ikiwemo chakula na huduma za lishe kwa mamilioni ya watu nchini Somalia, hasa wakati huu ambapo nchi hiyo imegubikwa na hatari ya baa la njaa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo na shirika hilo mjini Geneva, Uswisi, zaidi ya watu milioni 4 wanapokea msaada wa dharura wa kibinadamu kwa mwezi ikiwemo chakula ili kuzuia baa la njaa, wakati pembe ya Afrika ikikabiliwa na ukame mkali kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miaka 40. Tukisalia pembe ya Afrika, balozi mwema wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF Priyanka Chopra Jonas amefanya ziara ya siku mbili nchini Kenya kujionea athari za ukame uliokumba pembe ya Afrika na kusababisha mamilioni ya watoto kuugua utapiamlo mkali. Taarifa iliyotolewa na UNICEF kutoka Nairobi, Kenya na NewYork, Marekani imeeleza kuwa katika ziara yake hiyo Priyanka alitembelea kaunti ya Turkana ambayo ni moja ya kati ya kaunti 15 nchini Kenya zilizoathiriwa zaidi na ukame uliosababishwa na mvua kutonyesha katika kipindi cha misimu minne ya mvua mfululizo na kuacha zaidi ya watoto 900,000 wenye umri wa chini ya miaka 5 wakiteseka zaidi, ambapo takwimu zilizotolewa na UNICEF zinaonyesha kuwa mtoto mmoja kati ya watatu anakabiliwa na utapiamlo mkali. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyeko ziarani nchini India amezindua mpango wa mtindo wa maisha unaojali utunzaji wa mazingira na kuhimiza wananchi wote kubadili mitindo yao ya maisha na kuishi maisha ambayo yanazingatia si tu kulinda mazingira bali pia kujali kizazi cha sasa na cha baadaye. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika katika sanamu ya Umoja huko eneo la Ekta Nagar huko Narmada nchini India, Guterres amesema wakati huu ambapo dunia inakabiliwa na changamoto lukuki ni wakati mwafaka wa kuweka msisitizo katika kuitunza sayari dunia. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi, na hapo baadaye tutaelekea Zanzibar nchini Tanzania kupata ufafanuzi wa methali isemayo paka hakubali kulala chali. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza pia kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kupata taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele. Na sasa ni wasaa mada kwa kina, na tunaelekea nchini Kenya kumulika harakati za kutokomeza ujinga wa kutojua kusoma na kuandika kupitia elimu ya watu wazima au ngumbaru. Elimu ya watu wazima ni kiungo muhimu kwenye mipango ya maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Kutokujua kusoma na kuandika ni kikwazo kikubwa katika harakati za kuimarisha huduma za kijamii. Umoja wa Mataifa kupitia lengo lake namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs umepania kuhakikisha elimu inapatikana kwa wote maishani mwao. Wakazi wa mitaa ya mabanda huhangaika kupata elimu, ukizingatia kuwa juhudi zinaelekezwa zaidi kusaka riziki ya kila siku ya kukidhi mahitaji ya familia zao.
Nchini Kenya, mwandishi wetu Thelma Mwadzaya amevinjari katika maeneo ya jiji la Nairobi huko Eastleigh kumulika harakati hizo na kutuandalia mada hii kwa kina.
Huu ni mtaa wa mabanda wa Kiambiu ulioko mashariki mwa jiji la Nairobi, eneo la Eastleigh. Wakaazi ni wengi na nyumba zimesongamana. Maisha ni ya kijungujiko, ili mradi mkono uende kinywani. Jengo hili ambalo halijakamilika ndiko kiliko kituo cha Tumaini cha elimu ya ngumbaru chini ya usimamizi wa serikali ya kaunti ya Nairobi. Renson Wahome Mwembe ni mwalimu wa masomo ya watu wazima katika kituo cha Tumaini kilichoko mtaani Kiambiu na anaelezea hatua alizopiga mpaka sasa.
Tuko na shule ya watoto ambao ni watoto wachanga, tunaita preschool. Na wakati tulianzisha preschool, tulirealize ya kwamba wazazi wengi hawajui kusoma, hawajui kuandika. Unapopatiana kazi, mtoto anaenda nyumbani, kesho yake anakuja, anamwambia mama yeye alisema yeye hajui kusoma. So tukawa na mkutano na wazazi na tukafikiria tutafanya aje, na ndiposa tukaona ni vizuri tuanzishe masomo ya watu wazima, ndio pia waweze kusaidia watoto wao katika masomo. Juu tuko na watoto kama hii ni shule na ni kanisa tena. Na watoto wanapoenda nyumbani wanarudi wanasema mzazi hajatufundisha, inakuwa ni changamoto kwetu kama shule. So tukaona tuelimishe wazazi ndio wasaidie watoto na kazi ya mwalimu ikuwe rahisi kwa masomo.
Malengo hayo ya kuwaelimisha watu wazima yanashabihiana na lile lengo la nne la malengo ya maendeleo endelevu ya UmojawaMataifa SDGs. Lengo hilo la nne ni kuhakikisha elimu inapatikana kwa wote na kuimarisha juhudi za kuwasomesha wanaohitaji maishani mwao. Washington Ouma ni mwanafunzi katika kituo cha Tumaini na haya ni maoni yake.
Nilifika form 3 and niliambiwa if niko na interest ya kukuja shule kwa sababu mi niliacha shule kwa sababu ya karo na wazazi. So nilipoambiwa kuna darasa yenye unalipiwa, nikasema ni poa, ni vyema nikuje. Yeah.
Ili kuimarisha mpango wa kuwapa elimu watu wazima, kaunti ya Nairobi imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wanaohitaji wanaipata karibu na makazi yao. Baadhi ya juhudi hizo ni kuwa na maktaba za kuhamahama ili wanafunzi waweze kupata vitabu vya kusoma kwa urahisi. Mchungaji Jane ni mwanafunzi anayepata elimu kwenye kituo kilicho katika kanisa ya Pefa mtaa wa Dandora na anajiandaa kwa mtihani wa kitaifa mwakani.
Hii masomo ya watu wazima naifurahia sababu si kama masomo ya watoto. Hakuna mtu anakuambia na nguvu, anakupembeleza na anakufundisha. Nilianza kama sijui chochote. Wakati nilianza nilikuwa nafundishwa kwa kuandika na kusema ABCD. Na sasa naweza kusoma, saa hii naweza kuandika, hata nikiambiwa Kisungu naweza ongea, Kiswahili naweza ongea, kwa hivyo ndafurahia. Serikali izidi kutufikiria. Izidi sasa kupanua hii elimu hata kwa huko chini kabisa kwa vijiji. Kuna watoto wengi sana ama wamama wengi sana hawajui kusoma na kuandika. Wakiendelea kutupatia walimu, waendelee kutupenya huko mbali, sisi tutakuwa wazuri.
Shirika la UmojawaMataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO limepiga jeki juhudi hizi za kusambaza elimu ya watu wazima nchini Kenya kwa kufadhili vikao na kuwawezesha wasimamizi kufanikisha mpango huo. Pamela Okech ni mchuuzi wa maji kwa kutumia punda na masomo hayo yamempa faraja kubwa maisha.
Wakati serikali alileta hiyo masomo bora, ilinipea furaha sana juu nilikuwa na watoto wadogo, na sasa ilikuwa sasa wazee, watu wa mama wazee wenye tunaweza kuongea nayo. Wakati niliingia kwa darasa, mi bado yenyewe nilikuwa chini, wengine wako class 8, walikuja kama wako class 8, wengine wako form 4, wengine wako nini, lakini at least niliona nilipiga hatua. Juu sasa nilianza kuandika na nilianza kusoma na nilianza kuenda nao. Mpaka saa hizi nilikuwa kwa internet, nilikuwa mwanasiasa, nilikuwa naandika kwa internet mpaka ninapelekana na wanaume kwa internet, mpaka wengine wananiambia si urudi Gubaro. Aya, ukinijibu hivyo na kurudishia hapo kwa internet ile wacha tu.
Kulingana na kiashiria cha nne cha lengo la nne la SDGs, azma ni kuiongeza idadi ya vijana na watu wazima walio na elimu ya kiufundi au taaluma ifikapo mwaka 2030. Salome Tera ni msimamizi wa elimu ya watu wazima katika kaunti ya Nairobi na anaimani juhudi zao zinaleta tija japo changamoto zipo.
Tunapowaleta kwa masomo yetu ya watu wazima, hapo kitu ya kwanza, kila mwanakisomo ana kitu anajua. Kuna wale wanajua beadwork, cookery, kuna wale wanajua Kushona, several things. Anapoingia hapo, pengine amekuja biashara yake haifanyi mzuri, anapatana na mwingine alikuwa amekuja kujifundisha tu kusoma na kuandika, anapatana na mwingine alikuwa amekuja tu kujifundisha kusoma ili asome Biblia. Hapo unapata unauliza wanakisomo, nani anajua kufanya ila unasikia anasema mi najua kupika mandazi, atafundisha wengine kupika mandazi. Mi najua kushona crocheting, atafundisha wengine. Kwa hivyo kuna kubadilishana mawazo na kujifunza skills mbalimbali, na penye unapata haziko, tunaita even resource persons wanakuja kuwafundisha. UNESCO wamekuwa msaada sana kwetu, manake UNESCO ina promote lifelong learning. Sasa UNESCO ina promote lifelong learning, unapata tuna partner na wao. Kwa mfano tukimaliza hii event tutaenda kwao, tuombe tunataka tufanye training, advocacy, tufanye capacity building ya walimu.
Juhudi za kupambana kutojua kusoma na kuandika zimeshika kasi. Kituo hiki cha Tumaini kimeleta faraja kwa wanafunzi wake. Elimu haimtupi yoyote. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Tunakushukuru sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina, na heko wanawake, wanaume na vijana mliotambua kuwa kujua kusoma na kuandika ni mkombozi. Na sasa ni wasaa wa kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Dkt. Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji huyu wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, anachambua methali isemayo paka hakubali kulala chali.
Paka hakubali kulala chali. Kwa hakika methali hii inamkusudia ni mtu ambaye hakubali kushindwa kwa jambo fulani. Kama tunavyomjua, paka ni mnyama mdogo ambaye katika maeneo fulani hakubali kushindwa, hakubali, anapapatua. Kwa hiyo na huyu binadamu ambaye hakubali kushindwa jambo lake, anapotaka kufanya anataka ashinde tu kila mara.
Shukran sana Dkt. Mwanahija Ali Juma kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mimi sitaki kushindana na wahenga, ndiyo maana nakunja jamvi la jarida hili. Tutakapokutana tena wiki ijayo ndio tutaendelea na jarida jingine, lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kupata taarifa na masuala mbalimbali. Tutakujuza kadi yanavyoendelea kutufikia. YouTube, subscribe, akaunti yetu ni HabarizaUN na huko Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida hili, mimi ni Lea Mushi, aliye nyuma ya kamera ni Assumpta Massoi na mwandaji wa kipindi hiki ni Thelma Mwadzaya na Arnold Kayanda. Nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.